Ndugu wananchi na wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sote tunafahamu sasa tuko kwenye kipindi cha mvua na zinazonyesha katika nyakati tofauti tofauti. Nichukue fursa hii kutoa pole kwa ndugu zangu ambao mko katika kipindi cha mafuriko na wale hasa mlioweza kuhama makazi kutokana na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha. Lakini nafahamu pia ya kwamba yako maeneo kutokana na mvua hizi miundombinu yetu imeharibika, hasa ya barabara. Nikipita katika pembezoni mwa mji wetu katika wilaya ya Temeke, Kigamboni, Kinondoni na hata Ilala na Ubungo pia ziko barabara nyingi ambazo zimeharibika. Nichukue fursa hii kuwaomba tuendelee kwa uvumilivu, kwani nimeshakwisha kuelekeza wataalamu wetu na wasimamizi wa barabara kuhakikisha kwamba mvua zitakapokwisha tu tunaanza kurekebisha miundombinu haraka iwezekanavyo. Lakini la pili ni waombe ya kwamba kipindi hiki cha mvua watu wote wanaoendesha magari kuwa makini sana na kwenda mwendo kasi, kwa sababu una uwezekano mkubwa ukaona dimbwi ni dogo, kumbe shimo lipo kubwa na hatimaye ukasababisha ajali. Niendelee kuomba tena. Tunafahamu ya kwamba ziko baadhi ya maeneo nyaya zimeshaanza kushuka katika maeneo ya maji. Tujihadhari pia na kuchezea nyaya hizi, na endapo utaona waya au nguzo imedondoka, toa taarifa haraka zaidi TANESCO ili wataalamu wetu waweze kuchukua hatua haraka zaidi. Niendelee kutoa pole, lakini nikiwa na imani ya kwamba katika kipindi hiki cha mvua wale wote ambao tunaendelea kuishi katika maeneo hatarishi ni vyema tukachukua hatua haraka zaidi ili kujiokoa na vifo ama athari zinazoweza kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. La mwisho ni waombe walimu wote wa shule zote kuwa makini na kuta, hasa kuta za vyoo, na kuhakikisha kwamba kila siku mnakagua ili watoto wetu wasio kaingia kwenye madhara makubwa ya kudondokewa na kuta au mashimo haya kuwa yameshakwisha kutitia na hatimaye kupoteza maisha yao. Natoa pole kwa wananchi wakazi wa Dar es Salaam kwa kukumbwa na ugonjwa wa dengue, ugonjwa ambao ni hatari na tayari tumeshapoteza baadhi ya ndugu zetu na wengine wakiwa mahospitalini kutokana na ugonjwa huu. Upande wa serikali tumejipanga kikamilifu na tuna mpango wa kutumia helikopta kuzunguka jiji zima la Dar es Salaam kumwaga dawa kuhakikisha kwamba tunaua mazalia ya mbu wanaosababisha kuleta ugonjwa huu wa dengue pamoja na malaria. Nikusihi nawe mwananchi, kwa nafasi ulionayo, ni vyema ukanunua dawa aina ya Telic 50 EC ambayo wataalamu wamebainisha ni dawa bora na ina uwezo wa kuua mazalia ya mbu, kwanza ni nyumbani kwako, madimbwi na vichaka vilivyozunguka katika makazi ambayo tunaishi siku zote. Dar es Salaam bila dengue inawezekana.